Hadi sasa wapo baadhi ya watu wanaoamini kuwa zao la parachichi linastawi katika mikoa maalum tu hapa Tanzania, hususan mikoa ya Njombe, Mbeya na kwa uchache mikoa ya kaskazini. Kama bado unawaza hivyo, unakosea. Katika mkoa wa Kagera mambo yamepamba moto. Kilimo cha parachichi kimeshika kasi na sasa ni zao rasmi la biashara.
Kwa kweli jinsi nilivyoanza, nilianza kidogo kidogo, ila shamba lenyewe nilianza likiwa hivi hivi, likiwa kubwa, hekari 47. Lakini hatua ya kwanza nilivuna tani 9, mara ya pili nikavuna 14, mara ya tatu nikavuna tani 21. Mwaka 25 mimi hapa shambani nimevuna tani 36 na kupata kipato kwa kila kilo nimeuza shilingi 1,700. Kwa hiyo inahamasisha na naangalia kila mwaka mche unaongeza matunda. Kwa hiyo mwaka huu nategemea nitapata zaidi ya yale.
Niseme kwa mfano mimi binafsi nilikuwa nimejiandaa kwa ajili ya kilimo cha kahawa, lakini katika kufuatilia nikajua kwamba kuna zao la parachichi ambalo nilipolifuatilia nikaona kama lina manufaa makubwa. Ilinilazimu mwaka 2022 mwezi wa 9 nifunge safari niende Njombe kwa ajili ya kufanya utafiti na kujiridhisha kuhusu zao hilo. Nilivyotoka kule nilikuja nimebeba miche 150 kwenye gari yangu kutoka Njombe nikaendesha nikaja nayo hapa. Ndio hii miche ambayo unaiona ambayo tumesimama kwayo sasa hivi.
Kagera ni mkoa uliobarikiwa kwa sababu hali ya hewa ni nzuri na ina support mazao mengi, lakini mara hii pamoja na uzoefu wetu katika kilimo tumekuja kugundua kwamba kuna tija kubwa katika kilimo cha parachichi, kwa sababu tulisikia na kuona kutoka katika mikoa mingine, na sisi tukaona kwa nini mikoa ile inafaidi, lakini sio sisi mkoa wa Kagera kuongeza katika yale mazao ambayo tunazalisha. Tulianza, tumejaribu na tumefanya, na kwa kweli mpaka sasa hivi ni dhahiri kwamba parachichi ina tija kubwa sana pale ambapo unakuwa umeingia kwa kumaanisha kuwekeza katika zao la parachichi.
Na kwa maelezo ya wakulima wachache wa parachichi mkoa wa Kagera, kila mmoja alianza kivyake na kwa nyakati tofauti katika kipindi kisichozidi miaka 6, lakini baadaye wakulima wa wilaya ya Muleba waliona mbali zaidi, wakaona haja ya kuunda ushirika wa zao hilo utakaowawezesha kuwa na sauti moja, hususani katika kupambania soko, pembejeo, mafunzo na mengineyo. Na ndipo walipoanzisha chama cha ushirika cha msingi cha wakulima wa parachichi wilaya ya Muleba kwa jina la Mafao, yaani Muleba Avocado Farmers Agricultural Organization, wakiwa na mtazamo kuwa ipo siku wataunda chama cha wakulima wa parachichi mkoa mzima wa Kagera.
Mwaka 2024 sasa nikagundua kumbe kuna na wenzangu ambao walishaanza kilimo hicho. Tukaanza kutambuana, nilivyowatambua na wao kumbe wana wengine ambao wanawatambua, tukakubaliana tuanzishe umoja. Ndio tukaanzisha umoja unaoitwa Mafao AMCOS ambao unafanya kazi zake katika wilaya nzima ya Muleba, na sasa tunataka kuupanua uwe wa mkoa mzima, kwa sababu tumegundua kwamba na Karagwe wapo na Bukoba vijijini wapo. Kwa hiyo tunataka kupanua umoja huu uweze kuwa wa wakulima mkoa wa Kagera.
Kwa kweli ushirika wetu umekuwa chachu sana kuwahamasisha watu ili walime parachichi. Unavyoangalia sasa hivi watu wanaokuja kupitia kwenye ushirika, kila mmoja anakuja anauliza ushirika wetu uko wapi, uko wapi, uko wapi, uko wapi, ili tumuunganishe kwenye ndani yetu ili naye aweze kuhamasika kulima. Kuanzia hiki chama chetu kidogo sasa hivi kinaweza kikakua kikawa cha mkoa na vingine vidogo vidogo vikaamka chini, kwa sababu unaangalia uhamasishaji wake na namna ya kuongoza chama. Chama chenyewe kikiwa na mfumo mzuri wa uongozi, kwa kweli kinaenda vizuri. Kama hiki chama chetu kiko vizuri sana.
Hakuna mkulima hata mmoja katika ushirika wetu wa Mafao ambaye amekwama katika mavuno yake ya parachichi.
Tumeuza na tumepata faida kubwa, na bei imekuwa ni bei nzuri, japo kwa kuanzia, lakini imekuwa bei nzuri. Ukilinganisha katika mti mmoja wa miaka 5, kuna mti mmoja nimevuna shilingi 120,000 kwenye mti mmoja wa parachichi ambao ulikuwa na umri wa miaka 5.
Kulima ni jambo moja na kupata soko la kuuza mazao ya aina yoyote ile ni jambo lingine. Awali hofu ya wakulima wa parachichi wa mkoa wa Kagera ilikuwa ni soko la kuuza matunda hayo, lakini sasa wanasema soko sio habari tena, yaani soko ni kubwa na mavuno ni machache.
Tukaja kugundua kumbe soko ni kubwa, kwa sababu mwaka jana tu wanunuzi walipishana hapa na tuliuza parachichi kwa tani zisizopungua tani 20 kwa umoja wetu wa watu wachache kubwa sio zidi 30. Na kwa kilo moja tulikuwa tunauza kwa shilingi 2,200. Wenzetu Mbeya na Njombe tuliambiwa walikuwa wanauza 3,500, lakini kwa sababu sisi mzigo ni mdogo, basi tulikuwa tunapewa bei ya kunyonga, kwa sababu mtu anaingia gharama nyingi, kwa sababu mzigo ni mdogo, unamgharimu kuchukua pesa nyingi kutoa hapa kupeleka kule kwenye eneo analo kwenda kufanyia kazi kiwandani. Tulikuwa tunategemea wanunuzi wa kutoka mbali, lakini sasa mwenzetu alipoweka kiwanda hapa Kemondo ambacho kimeshaanza kazi, kimetupa matumaini makubwa kwamba sasa kumbe thamani ya mazao yetu inaongezeka. Hatutegemei tena washindani kutoka nje, kumbe hata soko limepatikana hapa hapa karibu. Kwa hiyo huyu mwenzetu amewekeza kiwanda kikubwa, Mzee Baliagati, kinaitwa Balievo. Kwa hiyo kinakamua mafuta na anatafuta mzigo mkubwa. Kwa hiyo hii imetuongezea hamasa kwamba tuendelee kupanda na kupanda, kwa sababu mzigo unaotakiwa kiwandani ni mkubwa kuliko hata ule ambao tunaweza kuzalisha. Hata ikitokea mkoa mzima wote wanazalisha, bado soko ni kubwa, hatuwezi kulitosheleza.
Kwa kweli kama mtu anataka kulima alime. Soko ni kubwa, soko ni kubwa mno na yanaendelea kukua, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Kagera tumekuwa na kiwanda. Kiwanda hiki sasa hivi hata muda huu huu ukipeleka zao lako unanunuliwa. Lakini vile vile Karagwe wamejenga kiwanda. Toka kiwanda Karagwe bado Ngara wamejenga kiwanda. Na bado Nyakanazi wapo wanajenga kiwanda. Na tunategemea mwaka huu tunaweza kutauza hata 3,500. Mimi ni muombe mtu yeyote yule mwananchi anayejihusisha kwamba anaomba kulima, kwa kweli aje tumpe semina alime. Asikate tamaa kwamba soko halipo, soko liko la kutosha na wanunuzi ni wengi. Na mche wenyewe ili upate sehemu ya kupata ipo, miche ipo na kwa bei nafuu kwa shilingi 3,000 mpaka 2,500. Kwa hiyo niombe tu ambaye ana hamu ya kulima basi aje akalime.
Tuna uhakika soko lipo na tunawakaribisha wenzetu waje tushirikiane, tuambie jinsi tunavyofanya, na hata wenyewe wakitaka kujua soko lipo katika mashamba yetu. Hakuna mmoja ambaye amekuta tumetupa hayo mazao yanazagaa tu. Mazao tunauza, hakuna hata moja ambayo imepotea bure. Na kwa kweli wawekezaji wanaingia na wanakita mizizi baada ya kukuta kuna wakulima na kuna mavuno ya kutosha katika eneo hilo. Hakuna mwekezaji ambaye atakuja atakuta mazao kidogo, hata tani moja hawezi kupata, tani 2, tani 3. Sasa atakuja kufanya nini? Aingie gharama kuja kuchukua nini? Lakini kama sisi tulivyojaribu mwaka jana, mazao yameongezeka, imekuwa tofauti na mwaka juzi. Kwa hiyo tuna uhakika mkubwa sana. Bahati mzuri sana katika mkoa wetu wa Kagera bado kuna wawekezaji wameweka hata viwanda.
Kwa sababu mti mmoja ukiutunza vizuri ndani kuanzia miaka 4 kwenda mpaka miaka 6 unaweza kukupa kuanzia 300,000 mpaka 600,000. Kwa hiyo mtu kama ana miti mitatu tu mbele ya nyumba ambayo ni sehemu ndogo tu, ina maana anaweza kutengeneza milioni 1 au mpaka 2 kwa hiyo miti mitatu tu. Kwa hiyo ningependa kama watu wangeweza kuwa wananisikia na wanakubaliana na hali ambayo tunaiita mkombozi sasa kwa mkoa wa Kagera. Kila mmoja aweke jitihada ya kuweka hata malengo ya kupanda miti mitano tu, ndani ya muda mfupi umasikini tunaweza tukauaga katika mkoa wetu wa Kagera.
Kagera kumenoga. Karibu tulime parachichi.